Amesahau.
Hapo.
40 eh?
62.
Acha ndiago kiria kuzoea 40 eh?
Grade ya 62.
Ndiago na
We, hera.
Na ilikuwa imeshikiliwa na nini?
kuzoea 40.
Sasa amewekelea hivi. Naenda kuweka lens.
Ah.
Nafanya hivi. Grade inaenda.
Oh, ndahingire ĩno. Akufunga hivi.
Eh?
Aliekelea juu.
Oh, bala iweke ndani.
Unaona sasa vimeingia hapa.
Hapa juu ya hii.
Naka. Akaekelea lens.
Hii inaweza kufuata Mungu wangu. Nani huyo?
So
Unajua South Africa?
Sasa
cameras hizo
Unajua South Africa?
settings.
Kwa stadium kama hii, kamera zimewekwa pale kwa mabati. Jamaa kaenda
style ya nini? Ya macha.
huko sasa kama imagine kama na Machakos pale juu, lens ilitoka huko.
Kila takataka wakapigwa kutulia kwa mchanga.
Muriithi. Angalianga nini kwanza.
Kaka.
Ukitoa kitu una unlock.
Hiyo hata muokoti Danito.
Eh?
Toa tupa nje.
Hiyo hata muendi kuokota.
Hii iko na nini?
Unajua ilikuja ikaingia kwa mchanga hivi ikaishia. Na ilikuwa kamera 2 na ni 7, ilikuwa 86. Sasa hiyo ni 86 HD. Black, sitaisahau, Fujinon.
Eh, ũguo.
Kaisha. Hizo ni milioni ngapi? Kaa 24 million.
Ora.
Gone.
Ora. Ora.
Imagine niliona engineer ameangalia, akaambia jamaa go sit there.
Ejega. Funga chini.
Hey, kidogo kidogo.
Ingine ikatolewa.
Itolewa wapi? Unaenda home. Walisema you cannot negotiate ukiwa hapa.
Angalia, tumia macho.
Lakini hiyo tujaifanya production ilikuwa na news kai.
Nakumbuka Wendi aliua lens hivi.
Nani?
Wendi.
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 Wendi unajua bado unatafuta hiyo kitu.
Oh, hiyo kwa kifuniko.
Si kifuniko, sio hiyo kitu
Ah.
Aliua hii ni nini hapa?
ni magnifying glass. Kumbe ako ka kitu kako na magnification.
Eh.
But nimeipata, so inatafutwa, lazima itoke Germany.
Ĩno ndĩrĩ kanyamũ karĩa kano kahingaga ga kũhũra.
Zile zile
Hapana.
Kuna hii next hapa.
zao.
Hawezi. Si hata wanatumia ukitoa hiyo kitu ya lens inakuwa nini?
Hapa.
No.
So niko na lens ya 72 haiwezi
Chini.
Sio juu.
tibika.
Si usome imeandikwa nini?
Ani HD.
Nakumbuka hiyo mafunzo ulinipeleka.
Ngui.
Haya.
But na nimeipata.
Nĩkĩ?
Wekelea vitu zingine zote.
Sijui kama
Unajua huko Newton majuu. Kwa hii kamera iteration shangu.
Inakuanga full.
Mnabebanga hivyo iko. Mnashikiana hapa na mwingine ile side.
Mpaka nini?
but mkikuwa na box inatoshana hivi unaweza.
Mpaka tripod.
Hata mnaenda sasa engineer ni yeye anafungua.
Ha? Mpaka tripod.
Ya hata hivyo ni sasa ni uking'oa hapa mnabebania.
Yaani
Nilimuondokea vile ako amepelekwa hivi. Unajua sasa yeye ndio anashangaa nimekosea wapi. Unajua hii tunafanyanga.
Hii kitu tunafanyanga.
Anaulizwa, "What told you? You see this guy what they are doing? Look." Kila mtu mimi naona amebeba hivi, mimi nikabeba. Sasa nilikuwa peke yangu huko juu. Sasa nikaambia mzee wewe nisaidie. Sasa hata mimi roho nastuka nasema kumbe mimi niko right, abudia akang'oa. Sasa anabomoa hii, anabeba.
Weka nini kwanza.
Kumbe mzee anamcheki tu.
Ule mzungu hakumfundisha. Lakini naelewa huyo jamaa. Hizo kamera ni 32. Sasa ukileta vitu in pieces atajuaje ni ya box 1?
Oh, Jose. Oh, sawa.
Ni mu understand?
Oh, zinarudi ndani ya nini?
Unajua hizo boxes ni tudogo juu ya flight.
Box unawacha.
Boxes zinafika hivi nusu. So unakutana hii ni currency. Unakuta hii kamera zote zinawekwa kama cameras. Unashika kwa box moja.
Oh, ndio maana zinapangangwa.
Zinapakiangwa hivi. Unaona kama box moja inaweza beba kamera tano tano tano.
Ndeka eni kana
Ile ingine itaisha.
Si lazima aende juu huyu.
Eh, tutakupandisha wewe ni mrefu.
Hawezi hata hawezi shoot.
Ungekuwa umeweka nini kwanza hizi za kando.
Mikono Muriithi.
Mikono. Tumbo juu. Tumbo iko juu.
Hivi.
Eh.
Sema alihaha.
Mimi niko watu kwa hii nini?
Stomach up.
Feed ya nini?
Au ndio wararuta feed atware haria. Ona ndio yoka nake.
Hii ni ya huko.
Hii itakuwa ya huko.
Anatoa na return.
Anatoa return hapa anapeleka huko.
Anaituma. Inakuwa easy.
Washaanza kufunga gate mapema.
Wapi uko?
Hai, hii hapa hii ya katikati.
Kazi man, unajua jamaa hiyo ndiyo anakulia.
So ideally hapo ni jamaa anafunga cameras, unaona eh? Hiyo ni kamera, I think kamera 3 kama si 5. Na technically kuna mambo yake, that's why unaweza kuona anampa training kiasi kwa namna jinsi ya kutekeleza mambo yake kamilifu as an expert. Ndio ubora wa kuwa katika field kama hii. Kwa hiyo ni mafunzo ya kipekee.
Hao wanaume na picha leo.
Sema picha ni za mademu.
Picha nitama.
Harambee Stars wengi wanaujua. Michael Were Muhusia nikukaribishe katika maswala za dakika mbili na Nick Hama.
Na ngwĩciria timu ya Kĩaga ĩna kona nyingĩ makĩria. Kona iria marona nĩ nyingĩ korwo nĩ maracirutĩra ũrĩa kwagĩrĩire ingĩrĩ bao nyingĩ mũno makĩria.
Ya hakika ni mchezaji wa zamani huyu kwa faida ya Mumias Sugar, timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars na vilabu kadha wa kadha. Nick Ihama, karibu sana kwenye Lungu ile utangazaji. Bila shaka hii ni eneo lako hili, umekuwa mchezaji, umekuwa pia vile vile mhusika mkuu kama kocha, na hata sasa bado wewe ni kocha na pia ni scout katika mashindano haya. Unazungumziaje michuano hii, ama kwanza execution ya hii kitu ambayo inaenda kufanyika? Kona
Hiyo kona, shida ya hao vijana wa Kiaga, kila kona unapiga nje tangu mechi ianze.
Haha ngwĩciria nĩ ũndũ wa
Sasa hii ni kona karibu ya 4 ya 5 wanapiga tu nje sana.
haha ndũngĩciria ndigwĩciria Wacira mĩaka ĩrĩa yatũke atĩ mũbira atĩ no aremwo nĩ kũgũtha kona kwĩrwo kuenja kĩthemba kĩu ang'oti rũhuho.
Execution yao ya box bado si mzuri. Wampata kona mbili pande hii zimeenda nje, mbili kule zimeenda nje, hata ya mwisho imeenda nje.
Ya ukiangalia kwa mtazamo tu talent tangu tuanzia asubuhi mpaka sasa, umeona chochote?
Haya, thengiũ mũno tũrorete gũkorwo tũgĩthiĩ kĩndũ gĩtagwo half time ya ngucanio ĩno gatagatĩ ka timu ya Kĩaga na timu ya Pesa Foundation thĩinĩ wa ngucanio ya Safaricom Chapati Kinya semi final ũrĩa mũhotani wa mũthenya wa rũciũ agakorwo agĩthiĩ na ciringi
Manake ni wamama mashindano haya tatu kuanzia Kakamega, Mombasa, Garissa, Nakuru na kadhalika.
Nimeona talent mingi especially pande ya wasichana.
250,000 na ũndũ ũmwe akĩna mweke wa gũthiĩ thĩinĩ wa mbĩtĩka cia nationals iria igakorwo igĩthiĩ kũrĩa timu kũrĩa mwena wa Kisumu.
Sasa nimeona talent mingi ako wameniimpress
Agoka timu ya Pesa Foundation.
sana. Taki huyu striker mpaka mipira hii ni mpira wa nne, lakini pia kipa yake na decision making pia inakuwa ni ngumu, kwa sababu amepata mpira ya mitatu sasa, hii ni ya nne, bado akipiga tu nje na ingine akipiga maybe shot.
Na umetoka nje. Maũndũ marathiĩ magĩrĩte gũkũ kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Stadium. Timu ya M-Pesa Foundation kuma makĩingĩria ngũrũ no ĩndĩ makĩrwo mena Fuliza matingĩhota gũkorwo makĩona kĩndũ ona nginya marĩrĩa marĩrĩha thirĩ wa Fuliza.
Sasa anafaa afunzwe jinsi ya kuingia, jinsi ya kupiga mpira ndio apate effective ya mabao.
Ndona goalkeeper wa timu ya Kĩaga kamera-inĩ kũrĩa mbere tagwo Chelsea akaruta gũkũ akaikia harĩa gatagatĩ ga kĩharo ũgoka ũkoywo nĩ namba 14 Harrison Mago agatindĩka naguo Mago agacoka agagĩtindĩka ũgacoka ũkoywo nĩ mũthaki wĩtagwo Kasuku.
Ulikuwa ni striker wa kupigiwa mfano namba 9 kwa faida ya Kenya Harambee Stars, Mumias Sugar na hata mpaka kule Uarabuni. Kwa ujumla, mustakabali wa mambo haya yote kwa nguvu ya Safaricom ni wapi hasa baada ya hapa ni
Kasuku kũrĩ goalkeeper wa timu ya Kĩaga wĩtagwo Kinyo.
Baada ya hapa ni Hispania. Baada ya hapa selection yetu itatupeleka mpaka Hispania.
Kinyo akaikia gũkũ mbere agetha Wachira agoka Wachira agacenjeria rĩera
Kutoka hapo tunaenda Kisumu kwa nationals. Baadaye tutapeana list ya vijana ambao watakana waende Hispania. Vijana wataenda Hispania kwa wiki 3, wafanye mambo yao kule, tukiwatayarisha kwa mashindano yanayokuja ya under 18 20 ya Kenya taifa.
agoka gũtirĩ mũthaki harĩa ũkoywo harĩa nĩ mũthaki wĩtagwo Mago Harrison Mago Harrison Mago Wachira.
Huyo kipa mzuri, huyo kipa ni mfupi lakini amekumbuka wakati wa Onyiso.
Wow.
Onyiso alikuwa size hiyo, lakini pia alikuwa sawa, anaongea, anapanga defense and then pia hapo nyuma hataki mchezo. Unamwona vile anapanga defense tena anaongea sana. Na kipa kama kumfunga ni ngumu sana. Ndio anapanga defense, anaongea, anafanya kila kitu.
Kumaanisha kwamba na increase level of awareness, yani concentration.
Very true kwa defense yake. Yeah, very true.
Na uko na mwenzako pia, nadhani mpaka sasa statistics umechukua za kutosha.
Yeah, statistics tunazo za kutosha. Hii ni mechi ya mwisho kwa leo.
Kana nĩ mwanake kana nĩ mũirĩtu nĩagũkorwo akĩamũkĩra ciringi 30,000.
Tunaangalia mpaka vile kuko. Hii timu ya M-Pesa Foundation walipoanza hakuanza vizuri, wakafanya substitute ya midfield, wakamleta huyo namba 10 huyo.
Timu ĩrĩa ĩkahotana rũciũ nĩyo ĩgakorwo ĩkĩrũgamĩrĩra Central Region kana gĩtarũ gĩa gatagatĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ gũthaka thĩinĩ wa national finals kũrĩa Kisumu mweri wena gatagatĩ ka mweri wena ũyũ ũkĩte.
At least somehow timu imekuwa kidogo stable, lakini mara ya kwanza hiyo midfield yao ilikuwa haikuwa nzuri sana.
Na ũririkane atĩ athaki othe
Awali jinsi mambo yalivyokuwa
Kama nilivyosema, pia golikipa huyo ako sawa, ni mfupi lakini alafu hiyo style inanikumbusha JJ Okocha.
arĩa magũkorwo makĩhotana na arĩa magũkorwo magĩũka namba 2 o nĩ magũkorwo makĩnengerwo thimũ ya smartphone,
kocha.
JJ Okocha kuna wakati tukicheza under 20 national team Nigeria na si Kenya, tulipata nafasi kucheza pamoja na Okocha, mimi Kenya, yeye akiwa familia nyingine.
first locally assembled 4G smartphone in Kenya. Atĩ thimũ ĩronania ũrora moko ma Kenya gũkũ bũrũri-inĩ thimũ ya mbere gũkorwo ĩgĩthondekwo gũkũ bũrũri-inĩ ĩna 4G nĩo megũkorwo makĩnengererio smartphone.
Alisumbua sana, hizo vitu ndio Okocha alikuwa akifanya sana. Alifanya sana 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 na alitesa sana.
Ĩtagwo Neon smartphone. Nĩ magũkorwo makĩamũkĩra
Nikushukuru sana Nick Ihama.
Hapana, nĩ makũinũka na gĩkombe, nĩ makũinũka na ũcindi, nĩ makũinũka na ngoga, ona nĩ makũinũka na mbeca baribari ciringi 20,000, ciringi 250,000, 250,000, four boys and girls. Na mũthaki ũrĩa ũgũkorwo arĩ mwega mũno, top scorer, nĩ akũinũka na ciringi 30,000. Most valuable, both boys and girls. Mũthaki ũrĩa ũkuonania mũthako wa gĩkĩro kĩa igũrũ mũno nĩ agũkorwo akĩhotanĩra ciringi 30,000. Winners na runners up Athiĩ na namba 1 na namba 2 nao nĩmagũkorwo
Eh?
So akili ni yote kutoka hapa, hiyo unaona hii poster hapa.
makĩnengererio
Eh.
Ikiwa mahali anywhere ni in case una record tu.
Oh.
So akinini unarudi nyuma.
Cheki, si unilete Samido.
Unataka Samido pia?
Eh.
Sawa. Alafu
Ama nimlete second half.
ama tunakuja kumaliza
Tushapiga wawili, so tuingie second half.
Naam,
kwa 39 dakika 5 ita nini?
Ah, second half.
Second half.
Ongea naye second half.
taratibu katika ubora wake. Dalili tosha kwamba umemsikiza Nicky Ham.
Asante sana kwa mahojiano hayo. Wakati mwingine.